Mbunge wa viti maalum mkoani Rukwa Bupe Mwakang'ata ametoa wito kwa wananchi mkoani humo kuwapuuza baadhi ya wanasiasa wanaodai kuwa serikali ya awamu ya tano inaongozwa bila kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi na hivyo kukiuka katiba ya nchi. Mbunge huyo wa viti maalum amewaeleza wananchi wa kata ya Mwadui katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga wakati wa ziara ya kukagua shughuli za maendeleo kuwa serikali imesimama imara kuhakikisha miiko na maadili ya uongozi yanazingatiwa na kukabiliana na vitendo vya rushwa. Hii hapa ni taarifa kamili kutoka kwa mwandishi wetu.
Mbunge Bupe Nelson Mwakang'ata amewaeleza wananchi hao kuwa baadhi ya wanasiasa hao wameshindwa kwenda na kasi ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais John Pombe Joseph Magufuli yenye kauli mbiu ya hapa ni kazi tu, na kuzua visingizio ili kujipatia umaarufu wa kisiasa katika jamii kwa madai ya kuwa watetezi wa wanyonge.
Kwamba tafsiri yake ni udikteta, sio kweli. Miaka iliyopita kulikuwa na ubabaishaji, lakini yeye baada ya kusema hapa kazi, yeye anataka ni kazi tu, ubabaishaji nao umepita na wakati. Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu, walimu wafanye kazi, wafanye biashara wafanye kazi, kila mtu afanye kazi kwa wakati wake, ili tumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano afanye kazi vizuri na tupate maendeleo.
Akiwa katika ziara ya kikazi ya kukagua miradi ya maendeleo ya jamii katika vijiji vya Mpanda Nkwilo, Nkwilo, Mtapenda, Mwadui, Kipa na Katoo vinavyounda kata ya Mwadui, kiongozi huyo wa kisiasa ngazi ya mkoa alipata pia fursa ya kukagua zahanati iliyojengwa kwa nguvu za wananchi wa kijiji cha Mtapenda.
Wananchi wa kijiji cha Mtapenda wamefanikiwa kujenga jengo la zahanati kuanzia msingi mpaka usawa wa lenta. Zoezi hili limefanikiwa kwa kuchanga michango mbalimbali pamoja na kujitolea nguvu kazi pale ilipokuwa ikihitajika. Jengo hili limegharimu kiasi cha shilingi 9,930,000 kupitia mchanganuo ufuatao.
Pia mbunge Bupe alikagua kukwama kwa ujenzi wa ofisi ya mtendaji wa kata, ambapo kwa sasa wataalamu wa ngazi ya kata wanalazimika kufanyia kazi zao nyumbani au maeneo mengine yasiyokuwa na hadhi ya utumishi wa umma.
Baada ya kugawika sasa, changamoto katika kata hii ni kwamba upande wa kata hatuna ofisi ya kata, kwa maana ofisi ya mtendaji wa kata. Kwa hiyo wananchi kwa kushirikiana na vijiji waliamua kuibua mradi wa ujenzi wa ofisi ya mtendaji wa kata. Kwa sababu mpaka saa hizi hatuna ofisi, tunafanyia kwenye miti, mara kwenye nyumba za kupanga, mara tufukuzwe. Kwa jitihada zote tunazoona hizi hapa za matofali na vitu gani, ni kwamba ni maandalizi ya ujenzi wa ofisi wa kata.
Kabla ya kuhutubia mkutano wa hadhara, mbunge huyo wa viti maalum mkoa wa Rukwa alipata pia fursa ya kuitembelea shule ya msingi Mtapenda na kushiriki zoezi la ukabidhi madawati 300 kwa ajili ya wanafunzi wa shule hiyo.
Lakini kwa kata hii ya Mwadui tulitekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Upungufu ulikuwa ni madawati yapatao 322, lakini mpaka sasa upungufu ule wa madawati 322 yote tumetengeneza. Mheshimiwa Mbunge viti maalumu, kata hii ya Mwadui imekuwa ya kwanza kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Sumbawanga. Mheshimiwa Mbunge, kama unavyoona kwamba vyumba vya madarasa sasa havitoshi, hatimaye kuna darasa la nje.
Kutoka hapa mkoani Rukwa, mimi ni Swima Ernest wa TBC.